Karibu tena mtazamaji. Muungano wa wazazi katika shule ya upili ya St. Mary's Yala umerai wizara ya elimu kufanya hima na kutuma fedha za muhula huo ili kuzuia hali ya walimu wakuu kulazimika kuwatuma wanafunzi nyumbani wanaporejea shuleni baada ya likizo fupi. Akizungumza shuleni humo baada ya kupokea tarakilishi 50 na kufunguliwa kwa maabara ya dijitali na waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo, mwenyekiti wa muungano wa wazazi shuleni humo Linus Sijenyi amekiri kuwa shule za umma zingali kupokea fedha zozote kutoka kwa wizara ya elimu na huenda hilo likatatiza shughuli za kawaida shuleni. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Victor Makanda amepongeza hatua ya kufunguliwa kwa maabara hiyo ya dijitali akieleza kuwa imepiga jeki mafunzo ya somo la tarakilishi kwa wanafunzi.
People are really pressed, Waziri. If there is a way that that capitation can be enhanced to support our students here, that would be a big plus. I can tell you we've not sent students home in this school for this year for fees, but things are very tough. If there's something that we can be able to do to help in terms of capitation of these students, it's very okay.
I want to really thank you for the computers you have brought us. The digital laboratory is a serious Kenya Kwanza manifesto pillar. And I think we are the very first few institutions that have benefited from it as you roll it out throughout the country.
In their bottom-up economic plan, our policy framework for government, ICT is at the center of it. We are going to launch these digital laboratories in the educational institutions. We are also going to connect internet all over the country so that we have reliable, affordable, and stable internet.
Na hatimaye mashindano ya tamasha za muziki ya shule za